Tunaona Wakongo hapo wawili washaanguka. Mwenyewe uko hapa, mwenye idara yako unaweza kuthibitisha mpaka sasa hivi ni kweli watu watatu in?
Nachoweza kuthibitisha, sisi tumeshamaliza mazungumzo na wachezaji wote tunaoongeza kwenye dirisha dogo. Bado kazi tu ya mimi kuwatambulisha. Yaani hicho wanachama wanajua kabisa. Sisi Yanga hatuendi na mihemko. Tunafanya research yetu vizuri, naye na kiongezeka mara fulani. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, hii nakupa wewe peke yako na uwe na kifua.
Asante.
Kuna mchezaji tumemuongeza dirisha dogo. Hiyo siku injinia ananiambia chuma hiki cha kwetu, niliinuka hivi nikamshika mkono. Baba asante baba, umeheshimisha kazi yangu. Yaani niliinuka, tulikuwa tumekaa hivi. Akanambia unamfahamu fulani? Nikamwambia eh. Andaa namna gani utamtambulisha. Nikamwambia kweli. Akachukua simu yake. Huyu hapa huyu.
Shamaliza. Deal done.
Watu wataumia.
Yanga hii ilivyo na mziki bado huyo mtu anakuja.
Ndugu yangu, niliinua kwenye kiti nikamshika mkono injinia nikamwambia baba, umeniheshimisha kazi yangu. Unajua kazi hizi hazihitaji mtu ukiwa unajua mpira, ukienda kutamba unatamba unajua huyu ananiheshimisha. Sasa huyo mtu anayekuja huyu, yani mimi najua kabisa, yani nitaongea na atakiwasha.
So unatamba unaenda kupigwa mawe.
Yani mtu kweli kaambia injinia, umeniheshimisha kazi yangu huyu mtu. Mimi mwenyewe nilikuwa sina sababu, mtu mwenyewe unajua level yake si kubwa, mimi nilikuwa sina mawazo kama anaweza akacheza Yanga. Aliponitamkia jina nikaona kama utani, akaniambia andaa jinsi gani utamtambulisha. Nikamwambia au nipige naye jogging yule kutoka Jangwani nikatize Dar es Salaam watu wamuone.
Unawaza mpaka sasa hivi.
Halo. Hata
Nchi gani kidogo, labda ukanda gani? Kongo, Ghana, Cameroon, Nigeria.
tesa sana watu, tutatesa sana watu, wewe jua tutatesa sana watu. Yaani kama wanaopitia hapa kwa Disemba wanaona
Tupe hata nchi tu. Nchi kuna wachezaji wengi, tupe hata nchi. Hata nchi tu.
hapana. We je, siku hizi kwa kodi nyie?
Hujafikia uoga huo.
We hapana.
Hata nchi kama.
Mnafungua sana kodi siku hizi waandishi, katika vitu mmejaliwa siku hizi mnafungua sana kodi. Yaani nikutajia nchi hapa, mara umeenda kwenye grupu la waandishi wa Afrika kwa mara mara mshamjua mshaandika.
Pattern zinafunguliwa sana. Basi tupe hata kwa kanda, ukigaa Afrika Magharibi, Kaskazini.
Wewe jua tu. Hiyo sio atoke hapa. Hatoki hapa Tanzania. Shakusaidia. Sio mtu wa hapa. Ni chuma kutoka nje.
Ni mtu wa nje.
Anakuja na ndege,
Anacheza ligi ya za Afrika au nje ya Afrika?
na ndege anakuja nayo sio ndege. Ndege kweli kwenye Emirates namna hii. Sio unakaa kwenye ndege unapewa maji ya kunywa tu. Lo, kuna ndege tulipanda. Wanapita wale manani wale manini wale cabin crew wanagawa maji tu. Utasema huko juu kuna joto. Chuma kinakuja na Emirates namna hii kimetulia.
Huyo manake ni hatari, lakini umesema wapo wangapi? Watatu wengine ambao tayari
Sijakwambia idadi. Nimekwambia wachezaji wote ambao tunazungumza nao kwenye dirisha dogo tumeshamaliza.
wangapi mmeplan kuongeza?
Kaka.
Yaani hata idadi, kwa sababu hata idadi sasa tutafungua kodi kwa idadi.
Wewe tulia kaka.
Watatu wanafika.
Tulia. Tulia sana.
Mbona mmoja umetupa huyo?
Huyo si balaa. Huyo nimeinuka bro, nimeinuka nikamshika engineer hivi nikamwambia engineer. Baba hatari.
Kwa hiyo mwakani mtu anaweza kala 10.
Bana, niliongea siku moja hapa hivi nini tulifanya? Nikamwambia jamani, sisi tumepata sare Tanga, lakini kwa wanaojua mpira hawa watu wajiandae. Kwa sababu sisi ndio tunajitafuta pale, unajua. Ile ni mechi ya tatu ya pili ya kimashindano. Yaani tumecheza wiki ya wananchi, tukacheza na Azam, ndio ile mechi ya tatu ya kimashindano.
Ya tatu ya
Yaani mechi serious kweli na watu. Ndio ile mechi tunacheza. Ile Yanga ilikuwa inaonekana siku ile pale, mimi nikamwambia leo tumepoteza mechi kwa penalty. Lakini watu watunze maneno yangu, watakuja kuaibika. Sasa nawaambia tena.
mapema.
Tumekaa hapa kwenye ardhi hii, tumekaa hapa. Usajili ambao tumekwenda kuufanya kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongezea nguvu timu yetu. Sisi focus yetu najua ni kupiga watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio tunaongeza madude makubwa kwa ajili ya huku, unaelewa? Watu wakijichanganya hapa, wakaja na midomodomo yao tena kama ilivyokuwa kipindi kile, 10 zitafika. Hii wala sio utani kaka. Mkono utasoma wa kwanza kipindi cha kwanza, utasoma mkono kipindi cha pili.
Sasa hivi kwa hiyo vipindi vyote
Yaani tutagawa kipindi cha kwanza mkono, cha pili mkono. Kwa sababu tunaweza tukaamua kipindi cha kwanza ikaanza Mep, Maxi, Azizi, Pacome. Mkono. Kipindi cha pili tukaleta Wamba sasa.
wakatoka wale.
Tukaleta Wamba.
Maanake wako watatu sasa hapo maanake.
Pap tukaweka pale. Yaani unachukua una copy una paste mkono mwingine kudadadeki.
Hatari sana.
Bana. Sasa hivi cha muhimu ili uepukane na mateso yetu, wewe tuheshimu tu. Tuheshimu sisi kama Yanga, tuheshimu. Ukileta mdomo
Sasa kama mliwapiga vile wakafukuza labda kocha, mashabiki wakawa wanagombana. Sasa hivi sasa timu watavunja.
sasa hivi wanafukuza mpaka wanachama. Watafukuza mpaka wanachama waliowasajili wote. Yaani ukija na tutakufyeka raundi ya pili hii utaamini.
Msemaji atafukuzwa.
Ah, yule si unajua yule, yule naye mjanja yule. Ah, ndugu yangu Ahmed mjanja, Ahmed bana mkubali sana. Unajua ameangalia mkataba huo sikajua Januari. Kacheki Disemba hapa elewe kaenda kwao.
Kalinyu.
Ameenda kulinyua. Sasa utasikia kesho.
Kafanya kama watoto wa Morogoro. Bana, kama mimi bwana nakupa watu wanne. Mfano mimi unaweza ukaniuliza bwana Ally Kamwe, nikakwambia genius.
Na huo sio mfano.
Huo ni uhalisia.
Ni uhalisia.
Haya, mimi nataka nikutajia watu, wewe unataja neno moja. GSM.
Billionaire. Billionaire yenye bold.
B kubwa.
B kubwa funa bold. Billionaire.
Pacome.
Profesa wa mpira.
Profesa yamekaa mawili lakini sio mbaya.
Wa mpira kaka.
Profesa wa mpira.
Profesa.
Tunakuja hapa tunamweka L side.
Genius level 1.
Kwa kuna level 2.
Kuna level 1, level 2, level 3 mpaka level 7. Magenius kikawaida wanatakiwa na level 7
Wewe uko level gani?
ya 5.
Haya, 5. Mbona mbali mzee wangu?
Sasa jitafuta.
Hapo Priva anaweza akatumbukia wapi?
Najitafuta. Ah, Priva ndo yupo kwenye probation period ya kuja kwenye genius. Ni mtu wa kawaida mwenye akili za kawaida ambaye tunamwangalia kama anaweza kuja hata kwenye level 7. Lakini yupo kijana mzuri, lakini bado zile level 7 za genius Priva Build Shayo bado.
Bado anajitafuta.
Ajitafuta, tumsogeze kwenye level ya 7.
Wa mwisho hapo bwana ni Ahmed Ally.
Hilo ni bango.
Hilo
Bango.
ndo simple unamuelezea hivyo.
Yani ukimwona Ahmed Ally unaona bango la 5G.
Hiyo hebu nieleze kidogo. Bango manake nini?
Wewe ukimwona Ahmed unawaza nini?
Huyu meneja wa habari wa mawasiliano wa Simba.
Mimi nawaza 5G.
Ndo kwa ukimuona.
Yaani nikimuona tu hivi nakumbuka 5. Wallahi. Nikimuona hata nikutana naye. Mfano jana tulikuwa tuko Mwandege kule. Ametoka kwao sijui wapi huko Lindi huko. Tumepishana njiani Mwandege pale kapaki gari mpaki gari tunasalia afungua kioo tu. Wallahi billahi nikaona 5. Yaani sijui namuonaje sura yake. Yaani hata akiongea anacheka naona kama 5 5 tu.
Tano tano zinakaa.
Kwa mimi Ahmed sasa hivi nimemuona kama bango. Kwa hiyo popote nitakapomuona ni bango langu la 5G.
Yaani unaona bwana hii inasoma ta 5G.
Tano na tano usoni mwake. Wewe muangalie vizuri ukutana naye. Hata picha yake tu ukutana naye mtazame, focus.
Nitamwangalia, nitamchunguza.
Focus, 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 utaona kama tano inakuja usoni inatoka hivi.
Mlikutana maeneo gani ya Mbagala au wapi?
Tutaona Mwandege pale. Yeye ametoka.
Nafikiri Mbagala.
Sasa hivi kapiga tinted, anapanda tinted ipo juu. Anapita speed. Nani? Ahmed, amekimbia.
Bwana shukrani.
Shukrani bwana.
Kalinyu.
Ameenda kulinyua. Sasa utasikia kesho.
Kafanya kama watoto wa Morogoro.
Utasikia kesho kutwa hapo. Bwana, mitano tena. Mwanangu tekidisha.
Bwana mimi Ally Kamwe nikushukuru sana bwana.
Shukrani sana bwana, shukrani.
Asante sana kwa time yako bwana, nimefurahi sana kufanya interview na wewe bwana. Mmoja kati ya watu mimi nawakubali zaidi.
Hujaniambia hii mic inaitwaje na tofauti yake ni nini hii?
Hii hapa simuona unasoma hapa.
Inaitwaje?
Sinaitwa Lenso.
Lens?
Lenso, yani hii anaotengeneza Dr. Dre. Ndio hii kaleta vifaa vyake kwa ajili ya professional kutumia kama sisi.
Kwa hizo nyingine sio professional.
Hauwezi sasa wewe nani uliona anakoje na mic kama hii?
Kweli sijawahi kuona. Hii ni Bongo5 peke yake.
Ni
Bana wananchi, ngoja nipige jingo sasa.
piga jingo hapo.
Bana wananchi, ni Ally Kamwe hapa, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu Young Africans, mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira barani Afrika. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Bongo5. Habari za kwanza za uhakika unazipata Bongo 5.
Zote zinapatikana hapa. Yaani hao ndio wenye.